Alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Chauma, nguvu ya ukombozi, Chauma. Asanteni sana. Kwa sababu ya muda, nimshukuru mgombea urais kaka yangu Salum, lakini niwashukuru wazazi wangu mzee Komba yupo hapa, niwashukuru viongozi wa chama ngazi ya wilaya, lakini pia kwa sababu ya muda nitambue uwepo wa wagombea udiwani. Naomba pale mlipo tu msimame mpunge mkono. Tunao baadhi ya wagombea udiwani kwenye jimbo letu la Muheza. Tukifanya mkutano mwingine tutawasikiliza vizuri. Lakini niwashukuru nyie pia kwa uvumilivu wenu. Kwa sababu ya muda nashindwa nianzie wapi. Lakini nimshukuru Mungu kwa siku ya leo. Naamini wako wengi wako vitandani, wako wengi tumewazika, lakini pia nitumie nafasi hii kuwapa pole ndugu zangu, marafiki zangu wengi. Ukiongea nao leo, kesho kenda zika, kesho kutwa kenda zika. Nawapa pole wote ambao tumepata haya madhila hivi karibuni. Ndugu zangu wa Muheza, Yosefa Komba sio mgeni kwenu. Yosefa Komba mliyemfahamu tangu 2013 akigombea udiwani kata ya Genge. Yosefa Komba mliyemfahamu 2020 akigombea ubunge jimbo la Muheza, ndiye Yosefa Komba aliyesimama hapa. Kuna msemo anasema simba akiama pori hawi paka, si ndio? Mimi bado ni yule yule ambaye mliniamini, mlinipa heshima, mlinishauri, mlinisimamia. Kwa uchache tu, mimi 2020 niliandaa mkataba wangu na wananchi wa Muheza. Kwa sababu ya muda sitawaambia mambo mengi, lakini hata mwaka huu ninaposimama hapa, mambo yangu yote ninayoahidi kwa wananchi nimeyaandika na nitawapa nakala, ili mkinipa ridhaa mtakuwa mnapitia jambo moja moja. Lakini ninafahamu mgombea urais, nikwambie kwa ufupi, tuna changamoto kubwa sana ya maji Muheza. Tuna maji yako Hale yanatakiwa aje Muheza, hayaji. Tuna maji yako Magoroto yanatakiwa yapite Muheza, yanapita yanaenda Tanga. Tuna maji yanatokea Ngomeni moja yanatakiwa. Kuna maeneo mengi yana vyanzo vya maji hatuna maji. Kama utapata ridhaa ya wananchi wa Tanzania na kuomba swala la maji Muheza lifike mwisho, wananchi tuna maji lakini tunakufa na kiu. Swala la barabara ni changamoto. Swala la huduma ya afya ni changamoto. Kuna barabara hazipitiki majira yote, mvua na kiangazi. Swala la afya umeligusia kidogo, tuna changamoto kubwa ya vifaa, ya madaktari, ya huduma na mambo mengine. Lakini wanawake pia wana changamoto. Lakini kubwa kuliko yote ni waombe huyo anayegombea kupitia Chama cha Mapinduzi, alipokuja aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, alimwambia Muheza hatukudai. Mnakumbuka hiyo kauli eh? Kama alimwambia rais Muheza hatukudai, akija kuwaomba kura muulizeni anataka kwenda kufanya nini bungeni. Kama yeye alishamaliza akae pembeni, atupishe ambao tunaona kuna mambo ya kuyafanya Muheza kwa ajili ya wanamuheza. Tutaandaa mkutano mwingine. Nawashukuru sana kwa muda wenu. Mungu awabariki sana. Naombeni mniunge mkono bila kujali vyama vyenu. Nitaenda kuwatumikia wote, sitaangalia vyama vyenu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kura wazee wangu, naomba kura kwa Yosefa. Masela wenzangu, naomba kura kwa Yosefa. Mama zangu na dada zangu, naomba kura kwa Yosefa. Na mimi msinisahau, si ndio? Msije mkazijaza kwa Yosefa alafu mkanisahau. Naomba kura na mimi mwenyewe Salum Mwalimu. Nenda katiki Chauma, tiki Salum Mwalimu, twende Masela, tunyooshe nchi hii. Asanteni sana, Mungu awabariki, ninawapenda sana watu wa Muheza.